Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri kwa siku ya leo katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo inaanzia mkoani Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendeleza mpango wake wa kuchimba visima kila wilaya ili kuhakikisha inatekeleza kilimo cha umwagiliaji kwa ufanisi na kuongeza tija kwa wakulima. Rais Samia ameyasema hayo akiwa njiani kuelekea Babati mkoani Manyara wakati akizungumza na wananchi wilayani Kondoa.
Lakini pamoja na miundombinu ya umwagiliaji maji, mmesikia tumegawa magari ya kuchimba mabwawa kila mkoa, na Dodoma wamepata mitambo hiyo. Kule kote kwenye uhaba wa mvua mabwawa yatakwenda kuchimbwa ili tukinge maji ya mvua yanayokuja na tuweze kumwagilia katika misimu ijayo, kwa sababu magari ndio tumeyagawa sasa hivi.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameitaka mamlaka bandari nchini kuhakikisha miradi yote ya maboresho ya bandari ya Tanga inakamilika April mwakani ili bandari hiyo ianze kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo mradi ukamilike kwa wakati na miradi mingine mnayoisimamia. Kazi hizi ndugu zangu, lazima tushirikiane. Kwa nataka tena kuwakumbusha wajibu wa viongozi, lazima kushirikiana. Waheshimiwa wabunge, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wafanyakazi, viongozi wa taasisi zote za umma na wananchi, lazima tushirikiane kuijenga Tanzania. Hakuna mwingine wa kutujengea nchi hii. Tanga hii ina vitendo vingi vya kihalifu, magendo, kuna biashara ya hovyo ya madawa ya kulevya.
Maafisa wa jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibar watakiwa kuongeza nguvu katika kuzuia na kupambana na uhalifu ili Zanzibar iendelee kuwa salama kwa wananchi na wageni.
Nawasihi sana, kama kuna mtu anataka kubipu kwenye kipengele hiki, yani mkiwahi haraka kama walivyofanya wenzenu Dar es Salaam, hiyo ukubwa wa mkoa ule, hiyo changamoto za mkoa ule wamekutuliza.
Na katika habari za mataifa mbalimbali, Rais wa Angola Joao Lourenco hapo kesho atakutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Lengo ni kujadili mgogoro wa waasi M23 unaoendelea kaskazini mashariki mwa DRC Congo. Na habari za michezo na burudani, mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi atakuwa mchezaji wa kwanza wa Argentina kufunga mashindano manne tofauti ya kombe la dunia. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.